Tunaendelea katika mwaka huu na neno letu la kinabii ambalo Bwana ametupa kwamba ni mwaka wa ushindi na mafanikio, na tumekuwa tukifafanua mara kwa mara kwamba tunaposema ushindi maana yake kuna vita. Ina maana huu ni mwaka wa mapambano, lakini ni mwaka ambao tunapambana na kushinda. Nidhani tutasema amen ya nguvu. Sasa inawezekana wakati mwingine ukajikuta kwamba hausongi mbele katika mafanikio kama ulivyotarajia. Unadhani kwamba unapiga vita, lakini kumbe vita hiyo haupigani sawa sawa, au unatumia nguvu nyingi sana ukidhani unamkabili adui, kumbe unamwacha adui mwenyewe. Katika mambo ya muhimu sana unatakiwa kuyazingatia ili upate ushindi katika vita, cha kwanza ni kumtambua adui yako unayepambana naye. Umfahamu vizuri adui yako, ujue hila na makusudi yake, ujue mipango na mikakati yake, ujue silaha anazozitumia kinyume na wewe. Alafu ndipo utaelewa sasa ni namna gani utakabiliana naye ili uweze kupata ushindi kinyume naye, kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wangapi wanataka ushindi katika vita? Amen. Sasa leo hii nataka tuwekeze nguvu zetu kwa adui ambaye inawezekana mara nyingi huwa tuna overlook, wanasemaga wazungu ku overlook. Yaani yupo lakini ni kama hayupo hivi kwako wewe, hautambui kama yupo, na inawezekana hauna mikakati madhubuti ya kukabiliana na adui huyo. Kwa wakati unapambana na maadui wengine, lakini adui ambaye unatakiwa uanze naye kwanza, umshughulikie vizuri, na ushindi dhidi ya adui huyo ndio msingi wa ushindi dhidi ya maadui wengine. Allah.
Amen.
Wangapi wanataka kumfahamu adui huyo? Sasa adui huyo huwa anaonekana kwenye kioo unapojitazama.
I say
Ukitumia kioo huwa unamuona nani?
wewe.
Unajua bila kioo hauwezi ukamtambua adui huyo. Mwanamke mmoja anaendelea kuwasimulia hapa, nadhani alikuwa mzee wetu wa kanisa wakati nilikuwa mimi mwalimu wa sekondari mahali fulani kunaitwa Pomerini. Sasa tulikuwa tuna kazi ya ujenzi wa kanisa, na mimi wakati huo nilikuwa nina kamera. Enzi hizo hizi kamera za kidijitali hazikuwepo, nilikuwa tuna zile kamera za wanaita ni analog, wanaita nini? Si ndio analog eh? Ehe, zile za kutumia unaweka film ile negative ile. Alafu baadaye kijana unaenda studio unasafisha, alafu ndio zinatoka picha. Sasa nikawa nimepiga picha tunapoendelea na shughuli ya ujenzi. Picha zilizotoka nimeenda nazo sasa kanisani, wakati tunaendelea na shughuli ya ujenzi ninawaonyesha zile picha. Sasa yule mama tulikuwa tumezoea kumwita Bibi Kinau. Wanapomuonyesha, aisee, unaona? Wanamuonyesha kwamba unaona hapa, wanamuonyesha kwamba yeye ndio kwenye picha, wanamuonyesha, anakataa kwa sio mimi. Alikataa, anaangalia. Yaani baadaye kwa mbali kilichomsaidia angalau kidogo kupunguza ubishi ni kwa kulinganisha, oh, huoni hata haya mavazi. Sasa alishindwa kubishia mavazi kwa sababu mavazi anayafahamu kweli, yeye huwa anavaa mavazi ya namna hiyo. Ina maana mtu kama hana desturi ya kujitazama sana kwenye kioo, huyo mtu hataifahamu sura yake. Wengine watamfahamu, lakini yeye hataifahamu.
Kuna dirisha moja hivi, nimesahau jina lake, lakini dirisha hilo lina partition nne. Partition moja ya dirisha ni yale ambayo Mungu tu anakujua wewe peke yake, wewe haujijui wala mtu mwingine hajijui. Partition ya pili ni yale ambayo Mungu anakujua na wewe pia unajijua. Partition ya tatu ni yale ambayo Mungu anakujua, wewe unajijua na watu wengine wanakujua. Lakini partition ya nne ni yale ambayo Mungu anakujua na watu wengine wanakujua, lakini wewe hujijui. Kwa sasa ili ujijue ni lazima utumie kioo. Sasa ili uweze kujijua uso wako unaonekanaje, tutumie kioo hiki cha kawaida. Lakini ili kumjua mwenyewe huyo anayewakilishwa na hiyo sura, huyo aliyefichika, huyo mtu wa ndani, kioo ni neno la Mungu.
Amen.
Kioo ni maarifa ambayo unayapata ambayo hayakinzani na neno la Mungu. Lakini kioo inaweza kawa ni watu wengine ambao Mungu anawatumia ili wakusaidie wewe kujijua. Sio mara zote watu wengine ndio watakuwa wanakufahamu vizuri, wanaweza hata wakakupotosha. Lakini zipo nyakati ambazo Mungu atatumia watu ambao watakuwa na ufunuo fulani wa vile ulivyo na vile unavyotakiwa kuwa. Hilo ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa adui huyo ambaye ni mimi mwenyewe, adui huyu ambaye ni mimi, huyo ndiye adui wa hatari kuliko maadui wengine wote. Ili nipate ushindi hata dhidi ya maadui wengine, ni lazima kwanza nimshinde huyo adui ambaye ni mimi mwenyewe. Mimi nageuka kuwa adui wa mafanikio yangu mwenyewe pale ambapo ninakuwa na mitazamo potofu, fikra potofu, desturi potofu, tamaduni potofu, mazoea potofu. Sasa kuna kitu ambacho nataka tujifunze kupitia Marko sura ya pili. Tuone vile ambavyo Bwana Yesu alikabiliana hasa hasa na Mafarisayo, au niseme Wayahudi tu kwa ujumla. Kuna kitu ambacho tunajifunza kwenye ile sura ya pili ya kitabu cha Marko. Tunaona kwenye ile sura, ule mstari wa kwanza mpaka wa 12, vile ambavyo kimsingi katika sura yote hii inaonyesha mgogoro ambao Bwana Yesu alikuwa nao na Mafarisayo, au niseme Wayahudi tu kwa ujumla. Mgogoro wa kimtazamo, mgogoro wa kimazoea, mgogoro wa kifikra. Na kama ni mitazamo, ni mitazamo ya mila na desturi, lakini pia ni mitazamo ya kidini. Kwa Bwana Yesu mara kwa mara alijikuta ameingia kwenye mgogoro na Wayahudi washika dini. Kwenye ule mstari wa kwanza mpaka wa 12 tunaona alimponya yule mwenye kupooza. Sio, nakumbuka ukisoma ile habari vile ambavyo Bwana Yesu alikuwa anafanya huduma kwenye nyumba fulani na watu wamejaa, hakuna nafasi hata kupita. Wakamleta mgonjwa wao aliyepoto, yani ndugu, wakamleta mgonjwa wao aliyekuwa amepooza, wamembeba kwenye godoro, wakashindwa kumpitisha mlangoni, wakafanya maamuzi magumu ya kupasua dari juu, wakampitisha, alafu wakamteremsha pale alipokuwepo Yesu. Kwa Bwana Yesu kabla ya kumponya akatamka msamaha wa dhambi kwa yule mgonjwa. Walianza kunung'unika, maana alikuwemo naona yani wakaanza kunung'unika kwamba huyu nani aliyempa mamlaka ya kusamehe dhambi? Lakini Bwana Yesu akasema kwamba inatakiwa mjue kwamba mwana wa Adamu Mamlaka ya kusamehe dhambi. Mitazamo ya kidini inawasumbua. Unaona eh? Alafu kwenye ule mstari wa 13 mpaka 17 tunaona vile ambavyo Yesu akawa anakula pamoja na wenye dhambi na watoza ushuru. Unajua watoza ushuru walichukiwa na jamii ya Wayahudi kwa sababu ilionekana wao wanawaunga mkono wakandamizaji wao Warumi, kwa sababu walikuwa ni waajiriwa wa serikali au wa dola ya Rumi. Kwa hiyo kutoza ushuru au kutoza kodi ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinawaumiza hawa watu. Wanalazimika tu kulipa kodi kwa serikali ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo watoza ushuru walichukiwa. Sasa Bwana Yesu akawa ameingia nyumbani kwa mtoza ushuru mmoja, kimsingi ni Mathayo yule ambaye ametajwa kama Lawi. Unaona? Akamwambia nifuate, alipomkuta yupo kwenye ofisi yake ya kufanya kazi ya kutoza ushuru. Alafu baadaye akaingia ale chakula nyumbani mwake, na kwa sababu yule alikuwa mtoza ushuru, ina maana alialika jamaa zake, marafiki zake ambao tunaona sasa mle wakawemo hao watoza ushuru. Ilipoonekana Bwana Yesu anakula nao, wakanung'unika kwamba huyu mtu mbona vipi anakula na hawa wenye dhambi, anakula na hawa watoza ushuru. Tunaona mgogoro huu eh? Mitazamo ya nini? Mitazamo ya kidini inakinzana kati ya Yesu na hawa Mafarisayo au Wayahudi. Lakini kwenye ule mstari wa 18 mpaka 22 tunaona wakahoji kwamba wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga, mbona wanafunzi wako hawafungi? Sasa ukifuatilia utaona vile ambavyo katika Agano la Kale kulikuwa kuna utaratibu wa mfungo kimsingi uliokuwa umeagizwa kwenye Torati ni wa mara moja tu, siku ile ya nasema ya upatanisho, the Day of Atonement. Lakini baadaye desturi ya kufunga ilikuja ikaongezeka, baadaye ikawa kuongezeka, ikawa mara nne zingine zikaongezeka baada ya kurudi kutoka uhamishoni. Lakini tunaona mpaka kufikia wakati huu Bwana Yesu alipokuwepo hapo duniani, Mafarisayo walikuwa wana utaratibu wa kufunga mara mbili kwa juma. Kisa hiki ukisoma katika Luka, katika Luka utakikuta pale ambapo kuna yule Farisayo na mtoza ushuru. Yaani mtoza ushuru na Farisayo walikuwa wameenda mahali pa ibada, halafu Farisayo akasema, nakushukuru e Mungu, maana mimi si kama wale wengine watoza ushuru, sijui wenye dhambi, hao watu gani wanyang'anyi, mimi nafunga kwa juma mara mbili, natoa zaka katika mapato yangu yote, mimi wala sio kama huyu mtoza ushuru. Mtoza ushuru naambia kwamba yani hata kuinua macho yake mbinguni hakuthubutu. Akawa anajipiga kifua kwamba niwie radhi mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu akasema kwamba aliyetoka hayuko huru, amesamehewa dhambi zake ni huyu mtoza ushuru, na wala sio yule Farisayo aliyekuwa na hali ya kujikinai. Kwa hiyo Mafarisayo hawa walikuwa wanafunga na wanafunzi wao, kwa maana ya wanafunzi, lakini pia kwa maana ya wale ambao wamekuwa influenced au wameathiriwa na mafundisho na mitazamo ya Mafarisayo, walikuwa wanafunga mara mbili kwa juma. Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wafungi. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba yani watu wakiwa na bwana harusi, maanake wakati wa sherehe, najua wakati ule ilikuwa sherehe za harusi zilikuwa zinachukua kama wiki nzima hivi. Kwa hiyo ukienda kwenye harusi ya rafiki yako au ya ndugu yako, kuna wiki nzima ya kusherehekea, mnakula na kunywa. Kwa hiyo huu haukuwa wakati wa kufunga. Kwa hiyo Bwana Yesu akasema kwamba watu wanapokuwa na bwana harusi huwa wafungi, lakini bwana harusi akiondolewa ndipo watafanyaje? Ndipo watafunga. Lakini tunaona hapo kwenye ule mstari wa 25 mpaka 28 tunaona.
Yale masalia ya ngano kwenye mashamba, ambacho ilikuwa ni kitu cha kawaida kwenye wakati wa Torati. Waliagiza wale wenye mashamba wanapovuna wabakize bakize, ili kwamba mtu mwenye dharura anaweza akajikimu hapo. Sasa ilikuwa ni siku ya Sabato, ile ikachukuliwa kwamba ni kazi, kwamba wanafunzi wamefanya kazi siku ya Sabato. Kwa hiyo hata tafsiri ya Sabato na namna ya kuitimiza au namna ya kutimiza agizo la kuishika Sabato na yenyewe ikawa ni tatizo, wakakinzana na Yesu. Kimsingi hawa watu waliongezea makatazo mengi na vijisheria sheria vingi kwa ajili ya kuitunza hiyo Sabato ambavyo havikuwa hasa kwenye maandiko ya msingi, ila zilikuwa ni desturi zilizoingizwa na ikawa ni mzigo. Kwa hiyo kiasi kwamba Yesu akasema kwamba jamani, Sabato, yani sio ninyi mpo kwa ajili ya Sabato, ile Sabato iko kwa ajili yenu. Kwa maana kwamba Sabato ilikusudiwa iweze kuwa na msaada kwa hao ambao wameagizwa kuishika. Maana Sabato ni pumziko, kwa ni wakati wa mtu kuwa renewed. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tafsiri yao pia ilikuwa imepotoka, na desturi zile za kuitimiza Torati nazo zikawa zimepotoshwa. Lakini ukivuka ukienda kwenye ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, tunaona yani hawa watu mpaka kuponya siku ya Sabato walidai nayo ni kazi ambayo haipaswi kufanya siku ya Sabato. Alipomponya mtu siku ya Sabato wakanung'unika kwamba amefanya kazi siku ya nini? Ya Sabato. Lakini Bwana Yesu aliwapa changamoto, alisema jamani, je, yafaa kutenda mema au yani ni kama vile kuokoa, kuponya, kutenda jema, kutotenda jema siku ya Sabato. Alikuwa anawapa changamoto kwamba siku ya Sabato ni siku ya kutenda mema. Kwa mtu aliye katika vifungo anapowekwa huru, maana yake kusudi la Sabato linakuwa limetimia. Lakini unapomwacha mtu kwenye shida zake na vifungo vyake kwa kutafsiri kwamba kumwokoa, kumsaidia, kumponya ndio kuvunja Sabato, huo ni mtazamo potofu. Kwa tunaona vile ambavyo kumbe Bwana Yesu mara kwa mara aliingia kwenye mgogoro, na ndio maana mwisho wa siku wakashinikiza kwamba asulubiwe. Yeye aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, kuwaokoa hao wenye dhambi, badala ya kumpokea ili waokolewe, ili wasamehewe dhambi, ili wawekwe huru, ili wapokee ukombozi uliokusudiwa, wakamsulubisha. Walishinikiza asulubishwe Yesu. Walishinikiza asulubishwe Yesu. Na hiki kitu natakiwa ukifahamu ya kwamba adui mkubwa wa imani ya kweli iliyo mara nyingi adui mkubwa ni dini. Dini ndio huwa inakuwa adui mkubwa wa imani ya kweli. Dini. So we have to be very careful with religion. Tunatakiwa kuwa waangalifu sana na swala zima la dini, kwa sababu dini ya Kiyahudi, hao washika dini ya Kiyahudi ndio walioishinikiza serikali ya Rumi, wakamshinikiza Pilato mpaka aliposema, Pilato akasema, mbona mimi sioni hatia yoyote juu ya mtu huyu, lakini wakashinikiza asulubiwe, asulubiwe. Basi jamani, watolee Baraba huyu ambaye ni mhalifu, nimfungue huyu Yesu awe huru. Afadhali huyo mwachie huru Baraba, Yesu asulubiwe. Wakashinikiza. Ni dini ndiyo iliyoshinikiza Yesu akauawa. Alafu baadaye Ukristo nao ikawa dini nayo. Baadaye baada ya mfalme Konstantino kuokoka, au niite kuongoka, au niite kuwa Mkristo, akasababisha au akafanya Ukristo kuwa ni dini rasmi ya dola. Kwa hiyo dini ya Kikristo ikageuka kuwa watesaji wa watu wa dini zingine.
Kama ambavyo huko nyuma wao waliteswa kwa shinikizo la imani za dini zingine, ikawa ni zamu yao sasa wengine wa dini zingine wakateseka. Kipindi hicho kuanzia Mfalme Konstantino na watawala waliofuatia, wakati sasa viliunganishwa dini na serikali au dini na dola. Lakini baadaye dini hii ikapotoka ya Ukristo, ikapotea njia kabisa. Ukristo au tuseme kwenye historia ya Ukristo ikawa umeingia kwenye kipindi cha zama za giza kwa muda wa takriban kama miaka 1000 hivi, kabla ya matengenezo ambayo Mungu aliwatumia akina Martin Luther na wengineo, na hatimaye kuja uamsho wa Kipentekoste baadaye. Sasa kipindi hicho aliyekuwa anatokea kuugundua ukweli na kutaka kuusema au kufuata wa ukweli kinyume na mapokeo ya kidini, kinyume na imani za wakati huo yaliyoaminiwa kwa pamoja, huyo akaonekana ni mzushi, ni heretic. Kwa kuna watu waliouawa, wale wana matengenezo wa mwanzoni, kwa sababu dini na dola vilikuwa vimeunganishwa. Hawa walihukumiwa kwamba ni wazushi, na ilionekana mtu ambaye analeta fundisho tofauti au anaamini kitu tofauti na kile ambacho kinaaminiwa kwa ujumla, anasababisha mgawanyiko au mtafaruku au faraka. Kwa hiyo ni mtu hatari. Kwa wale ambao wamesababisha sisi kuipata imani ya kweli mpaka leo hii, walipita kwenye nyakati za mateso na wengi wengine waliuawa. Hello? Sasa leo hii sisi tumepokea imani kama matokeo ya uamsho wa Azusa. Madhehebu haya ya Assemblies of God na madhehebu mengine ya Kipentekoste ni matokeo ya uamsho uliotokea huko Marekani. Sasa tulianza vizuri na sisi tukaipokea imani vizuri, lakini kuna hatari badala ya kuwa ni watu wenye imani halisi, imani ya kweli ya Upentekoste, mwelekeo ni kubakia tu kuwa watu fulani wa dini, kuwa watu tu fulani wa dini, kuwa tu watu fulani tu wa dini. Kwa tunaweza tu tukawa ni watu religious, ni watu tu wa dini ambao tunaweza hata tukahama njia na tukadhani kwamba tuko sawa. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana katika miaka hii 13 ni miaka ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Na ndio maana kauli mbiu yetu ni kwamba miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nini? Na nguvu zake. Kwa sababu kwa neema ya Mungu viongozi wetu hawajasubiri mpaka tumekufa kabisa. Hawajasubiri kanisa limekufa kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu tumeshtuka mapema kwamba tunakoelekea ni kubaya.
Amina.
Kwa hiyo tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunayataka matengenezo, tunautaka uamsho, tunautaka uhai mpya, ili ya kwamba turudi kwenye ile misingi, tuwe Wapentekoste wa kweli kweli wenye uhai ambao tunaweza kuyatimiza, kuyatekeleza makusudi ya Mungu. Vinginevyo tutakuwa kama hao Wayahudi ambao walishia kumsulubisha Yesu. Tutayakataa mapenzi ya Mungu, na wale ambao Mungu atakuwa akiwatuma ili kutujuza mapenzi ya Mungu tutawaona ni maadui, tutawapiga vita kama ambavyo hao Mafarisayo walimpiga vita Yesu wakamsulubisha. Bwana Yesu atuponye tusifike huko.
Amen.
Mungu ni mwema. Sisi sasa tupo kwenye Zama hizi ambazo tunamtaka Bwana na nguvu zake, na tunaona vile Mungu ambavyo anatusaidia. Mungu anaendelea kutusaidia. Amen. Mungu anaendelea kutusaidia. Amen. Sasa kuna kitu ambacho nataka tujifunze katika haya ambayo yameandikwa hapo. Tutasoma ule mstari, tusome ule mstari wa 18 mpaka 22. Tutasoma mstari wa 18 mpaka 22 na tujifunze kitu cha kutusaidia hapo. Maana sasa ujumbe wetu sasa, kama unaandika wewe ujumbe wetu, andika kwamba ni jinsi ya kukabiliana na adui mkuu wa mafanikio yako, au unaweza ukajipersonalize wewe mwenyewe kwamba jinsi ya kukabiliana na adui mkuu wa mafanikio yangu. Jinsi ya kukabiliana na adui mkuu wa mafanikio yangu. Kwenye Marko sura ya pili mstari wa 18 mpaka 22 nitasoma hapo. Biblia inasema hivi: nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga, basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini waweza kufunga madamu bwana harusi yupo pamoja nao? Wawezaje kufunga? Nirudie ule mstari wa 19. Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga madamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu, sikiliza kwa makini mstari wa 21 na 22. Hapo ndipo penye ujumbe wangu sasa, kwenye mstari wa 22 sasa ndio penye ujumbe wangu. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, ikiwa ashona kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, ikiwa atia ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Kwa nataka sasa huu mstari wa 22 kwa habari za kutia divai mpya kwenye viriba vipya badala ya kutia divai mpya kwenye viriba vikuukuu. Kumbuka kwamba Bwana Yesu aliyasema haya wakati anajibu hoja yao au swali lao kuhusiana kwa nini wanafunzi wake hawafungi wakati wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na wanafunzi wa Mafarisayo wao walikuwa wanafunga. Sasa Bwana Yesu wakati mwingine ilikuwa anamuuliza swali moja, lakini anatumia hiyo kama fursa ya kuufundisha ukweli fulani ili uweze kujulikana. Hawa waliomuuliza swali hili kimsingi walikuwa wanamrejeza kwenye desturi, kawaida na mazoea au utaratibu unaojulikana. Lakini yeye anafanya kitu cha tofauti na desturi, tofauti na kawaida, tofauti na mazoea, tofauti na utamaduni uliopo. Anapozungumza habari ya kutia divai mpya. Sasa jamani, sina haja kutolea sana maelezo kuhusiana na divai. Inafahamika divai inatokana na juisi ya mzabibu, si ndio eh? Na ilikuwa unaweza kawa na divai ambayo haijachachwa, haijachacha, yani haijaferment.
Ni divai ambayo ni juisi tu, utakunywa, hauwezi ukalewa. Lakini divai ikiisha kuchacha, yani ikiisha kuferment, inageuka kuwa kileo ambayo kinywa unalewa. Sasa divai mpya ambayo ni juisi bado haijachacha ilitakiwa ihifadhiwe kwenye viriba vipya. Viriba ni nini? Kwa Kiingereza natumia neno wine skins. Hiki kilikuwa ni chombo kilichotengenezwa kwa ngozi ya kondoo au mbuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngozi ambayo imetengenezwa kwa namna ambayo sasa unaweza ukatia kimiminika ndani yake. Sasa kiriba kipya kilikuwa kina elasticity, kina uwezo wa kutanuka. Wakati ile divai mpya inapochacha, inapofermenti, ina tabia kufanyaje? Ya kuumuka, inatanuka. Sawa eh? Sasa hicho kwa hiyo kiriba kipya kilikuwa kina uwezo huo wa kutanuka. Lakini kiriba kikukuu maana yake kimetanuka mpaka mwisho, kina hali ya kukakamaa, uwezo wake wa kutanuka umepotea. Kwa hiyo wakati divai ile mpya inapoanza sasa kuumuka, kuferment, na kiriba kile kimefungwa, nguvu ya kule kutanuka kutapasua kiriba. Kwa hiyo utapoteza vitu viwili, utapoteza kiriba, utapoteza na nini? Divai itamwagika. Kwa Bwana Yesu anawaambia, anawafundisha kitu kutumia desturi waliokuwa wanaifahamu ya kwamba divai mpya haiwekwi kwenye viriba vikukuu, lakini huwa inawekwa kwenye viriba vipya ili vyote viwe salama. Kwa mfano huu, divai mpya ni agano jipya, ni wokovu ambao Bwana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wokovu ni ukombozi, ni hiyo habari njema, Injili. Lakini kiriba kipya maana yake ni zile taratibu mpya za agano jipya. Kiriba kikuukuu ni zile taratibu za agano la kale. Kwa hiyo inatakiwa injili ya wokovu, injili ya ukombozi ihubiriwe na iwe handled katika muktadha wa mazingira mapya ya agano jipya na taratibu ambazo ni tofauti na zile za agano la kale. Sasa neno chachu ambazo sasa kwa lugha ya Kiswahili ni hamira, si ndio? Hamira ndio inayotumia kuumulia mandazi, kuumulia mikate, ndio chachu yenyewe hiyo. Sasa neno hilo lina tafsiri mbili, moja sio nzuri. Moja, chachu ni kielelezo cha dhambi, uharibifu, uovu, inaweza kuwa ni mafundisho potofu, yani chochote ambacho hakiko sawa. Lakini chachu kwa tafsiri nyingine inawakilisha ile nguvu au uwezo wa kuenea na kutanuka. Kwa maana Yesu anapowaonya watu ya kwamba wajiepushe na chachu ya Mafarisayo na waandishi, manake wajiepushe na mafundisho yao yaliyo potofu. Lakini Bwana Yesu huyo huyo alipokuwa anatoa mifano katika sura Anasema ufalme wa mbinguni ni sawa na mwanamke aliyetoa chachu akaitia kwenye unga ukachachwa wote, maana yake ukaumuka. Maana yake ni mwanamke anayeandaa mkate, anataka kuoka mkate, ametumia chachu ile mkate, yani chachu kidogo tu ikafanyaje? Ehe. Kwa hiyo pale anazungumzia nguvu ya injili katika kueneza ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu unaanza kidogo, lakini unaenea, una nguvu ya kuenea. Kwa hiyo usipotengenezewa muktadha mzuri, mazingira mazuri, kwa maana ya kwamba ile injili ikiwa handled kwenye viriba vikuukuu, nguvu yake ya kuenea itavipasua. Ndio maana hata mifumo ya madhehebu, namshukuru Mungu, mfumo wa kanisa letu kama dhehebu la TAG, tuseme Assemblies of God kwa ujumla, ukisoma church history na ukasoma namna ambavyo Assemblies of God ikawa na nguvu sana ya kujieneza, ni mfumo wake ambao unafaa kwa kanisa la Agano Jipya kujieneza. Mfumo wake ni very simple. Makanisa yanapoanzishwa yanaanzishwa yawe na sifa kuu tatu. Yawe ni makanisa yenye ni self, wanasema ni self governing, self supporting, self propagating. Kwa maana kwamba ni kanisa ambalo liwe na uwezo wa kujitawala lenyewe, liwe na uwezo wa kujiendesha, self supporting. Yaani liwe na uwezo wa kujitegemeza lenyewe kwa gharama zile za uendeshaji. Na ndio maana kanisa mahali pamoja uendeshaji wake hautoki nje, hata watumishi wa Mungu hawalipi posho zao, sijui kutoka fungu linatoka wapi, hakuna. Kukitokea msaada wowote kutoka nje unahesabiwa kama msaada, sio utaratibu rasmi ambao utadai kwamba ni lazima ufanyiwe. Mtasaidiwa kwenye ujenzi wa kanisa, mtasaidiwa kwa lolote lile, ni msaada tu, lakini kanisa linatakiwa lifanyeje? Lijitegemeze. Lakini kanisa lifanyeje? Lijieneze. Kwa kanisa linazaa watumishi, linazaa wachungaji, linazaa makanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa sababu ya mfumo huu, Assemblies of God kwa neema ya Mungu kuanzia kule Marekani ikafanyika kuwa ndio shirika la kiimani la Kipentekoste ambalo limejieneza na lina nguvu zaidi, na likaenea sasa duniani kote, ndio injili ikatufikia mpaka huku, wamishonari wakaja, na ndio mwanzo wa Assemblies of God kum Tanzania. Na kwa mfumo huo huo Assemblies of God imeenea kwa kasi na inaendelea kuenea kwa kasi TAG, kwa sababu ya nini? Divai mpya kwenye kiriba kipya. Haleluya, haleluya. Sasa haya tumezungumza mambo ambayo ni mambo yale ya jumla, mambo yale makuu ya ufalme wa Mungu, lakini nataka jambo hili hili la divai mpya kuwekwa kwenye viriba vipya, tulitumie jambo hili katika maisha binafsi ya moja moja, ya kwamba yapo makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Na makusudi ya Mungu yanapotimizwa kwenye maisha yako, hayo ndiyo tunaita ni mafanikio. Tafsiri nyepesi ya mafanikio ni utimizwaji wa makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa utasema nimefanikiwa pale ambapo makusudi ya Mungu kwenye maisha yako yanakuwa yametimia, ambayo yanahusisha vitu vingi, hali yako ya kiroho, yanahusisha hali yako pia ya uchumi. Kuna makusudi mengine ya Mungu hautayatimiza usipokuwa na uchumi wenye nguvu. Kwa tunapozungumza habari za mafanikio kiuchumi, kimsingi tunalenga mafanikio ambayo yatasababisha tuweze kuyatekeleza makusudi ya Mungu, tuyatekeleza maagizo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana tunamwamini Mungu kwamba sisi wana TOC tutakuwa watu wenye mafanikio sana kama kanisa, lakini kama moja moja.
Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa hayo. Lakini sasa ili uyapate hayo mafanikio ambayo kwa muktadha wa somo hili tunayafananisha na divai mpya, mafanikio hayo makusudi ya Mungu kwenye maisha yako tunayafananisha na divai mpya. Hiyo divai mpya inadai kiriba au viriba vipya. Halo. Na kwa tafsiri hii, kiriba ni moyo wako, hali ya moyo wako. Na naposema hali ya moyo wako, manake ni utu wako wa ndani kwa ujumla, unaohusisha roho yako na nafsi yako. Pastor Lucia Mchisi alifundisha juzi Ijumaa somo kuhusiana na nini? Kuimarishwa utu wa ndani. Na kwa haraka haraka na mimi nikaongeza vitu fulani pale kwa wale mliokuwepo kwamba ni kwa namna gani utu wako wa ndani unaweza ukaimarishwa. Nikaainisha vitu kadhaa katika kuweka nyongeza zangu pale. Na nilisema utu wa ndani unahusisha roho yako na nafsi yako. Na nafsi yako maana yake ni akili, utashi na hisia zako. Kwa tunapozungumza habari za mitazamo, tunazungumza kitu kinachohusika na nafsi yako. Tunapozungumza habari za fikra zako, na tunazungumza kitu ambacho kinahusika na nini? Kinahusika na nafsi yako. Kwa tukisema mitazamo, tukisema fikra, tukisema nini? Mawazo yako, vyote hivyo tunamaanisha hali ya nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Paulo alipokuwa anawaandikia Warumi kwenye ile sura ya 12 ya waraka wake kwa Warumi, mstari ule wa kwanza na wa pili, anasemaje pale? Labda pengine tusome hapo. Tusome hapo. Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
This room.
Wala msijifanishe na
Everybody say, your presence fills this room, Jesus. Your glory covers the earth like the waters covers the sea. Your power's here to change, Jesus. I'll never be distracted. I am for your glory. Your presence,
Your presence fills this room,
woo, Jesus. Your glory covers the earth
Glory covers the earth
like the waters covers the sea, Lord.
Your power's here to change,
Jesus, never be.
Agano la Kale. Tunaposema kiriba kipya, inaweza kawa ni kiriba ambacho kimetengenezwa na hakijawahi kutumika, lakini kiriba kipya kilikuwa pia kinamaanishwa ni kikuukuu kilichoboreshwa, kilichofanywa upya. Maana yake kilishatumika, kikakakamaa, kikapoteza sifa za upya. Sasa ni kama kinafanyiwa ukarabati, kinaboreshwa ili kirejeshewe upya wake. Kwa hiyo walikuwa wanakisafisha vizuri, wanatumia na maji ya moto, walikuwa wanatumia vitu kama hivyo. Walikuwa wanatumia hata vinega. Hivi vinega kwa Kiswahili ni nini? Vinega. Tumia kitu kama vinega, kwa sababu kiriba kikuukuu kilikuwa kina shida mbili. Kwanza ndiyo ya kukakamaa, lakini pili kilikuwa kinakuwa kimebeba kama ni bakteria, kama ni yeast.
Ile ni fungus, ni jamii ya fungus, sawa, ile amila. Si mnaelewa kwamba ni jamii ya fungus? Yeah. Kwa hiyo sasa vimelea hivyo vyenye kuchachusha kinachowekwa humo, ina maana kiriba kile, hata kama ungetaka divai ile iwe ni divai ambayo haitachacha, maana ilikuwa kuna divai ambayo ukitaka isichache kabisa, ilikuwa kuna namna unavyoifanya, ilikuwa inachemshwa, inafanywaje na nini, alafu inahifadhiwa kwenye sehemu baridi. Kwa hiyo ile inabakia kuwa ni divai njema isiyo chacha, haigeuki kuwa pombe, haigeuki kuwa kileo. Jamani, tuko pamoja eh? Inabakia tu kuwa juisi. Kwa hiyo walikuwa pia wana uwezo huo. Lakini sasa ukiweka kwenye kiriba cha zamani, ina maana vile vimelea vile vinavyosababisha kitu kichache, masalia yake yanakuwepo. Wale mliopika mandazi, mliopika vitu kama hivyo, mnaelewa. Kwa mnaweza kutumia mila, lakini ukiweka tu kwenye chombo ambacho huwa unakandia mara kwa mara, kile chombo kinakuwa kina masalia ya nini? Umesha kunielewa. Kwa hiyo walikuwa wanakiriniu kwa kuhakikisha kwamba vimelea vile vyote havipo tena, vimekufa au vimeondolewa kwa kutumia maji ya moto, kwa kutumia hiyo vinegar, kwa kutumia na njia nyingine mbalimbali zilizokuwa zinatumika. Na ili kukilainisha ilikuwa inatumika mafuta, alafu baadaye kinaanikwa, kinakuwa kikavu, kikiwa tayari kimelainika, kimesafishwa, yani hakina contamination yoyote ile. Sasa kiriba hiki hata kama kiliwahi kutumika, baada ya kufanyiwa matengenezo hayo kinarudi kwenye upya na kinakuwa na sifa za upya. Na kama kilikuwa kina leakage, yani matengenezo ni pamoja na kuziba nyufa ili kisivujishe divai itakapowekwa. Wanahakikisha kwamba wanakikarabati ili kwamba kisifanyeje, ili kwamba kisivuje. Ninakutia moyo ndugu yangu mpendwa, wewe ulikuwa ni mchakavu kabla haujaokoka, haujampa Yesu maisha yako. Ilikuwa ni kiriba cha kale kilichochakazwa kwa chachu ya kale, chachu ya uovu, chachu ya mafundisho ya kidini, chachu ya mila na desturi za kabila lako, chachu ya desturi na kawaida na mapokeo ya kidini, chachu mbalimbali. Mengine yanajulikana katika jamii kwamba ni mambo mabaya maovu, lakini mengine ni yale ambayo yanaheshimika, inaonekana ni mambo mema. Na ndio maana wengine wenu hapa mlipochukua hatua ya kumpa Yesu maisha na kuziacha dini zenu au madhehebu yenu ambayo ni madhehebu labda ya familia zenu, mliteseka, mkapigwa vita. Wengine mmetengwa na jamii, wengine mmetengwa na familia zenu kwamba mmeacha dini ya baba zako. Naenda kwenye dini gani hiyo? Kule Iringa kuna mwanamke mmoja alipoamini, na yeye alikuwa ni wa dhehebu fulani la Kipentekoste, la Kiprotestant, na mpaka watoto wake wengine wamekuwa ni watumishi wa Mungu kwenye dhehebu hilo, lakini hawana wokovu tu, wana mapokeo tu ya kidini. Yeye alipookoka akapigwa vita, walimkalisha kikao, na wakati huo baba yao alikuwa hayupo, watoto ndio wanamtunza yeye, ni mwanamke mjane. Wakamchimba mkwala ya kwamba wewe sasa usipoacha hiyo dini, kwanza dini gani ajabu, wewe mama unazeeka vibaya, wewe si ndio uliyetulea kwenye hii imani hii, mpaka wengine tumekuwa wachungaji. Hata wewe sasa uzeeni unataka kuharibikiwa. Sasa hebu fikiria kwa upya, la sivyo hao hao ndio watakao kutunza. Kwa hiyo wakamchimba mkwala, mama akanyoka, akafuata msimamo wao. Wanapomfuatilia wapendwa, vipi mama? Sasa wanangu wamenijia juu, wanasema hutanitunza, sina na nini, sasa nimeona nisigombane nao. Akarudi nyuma kiimani, akabakia na dini lakini hana Yesu. Unaona eh? Sasa wengine wenu mlishinda vita vya namna hiyo, ukaweka msimamo ya kwamba mimi nina dini lakini sina Pamoja na kwamba umeokoka, hebu chukua tena kioo, jitazame vizuri. Inawezekana bado na matongotongo yanayotakiwa yaondolewe. Jitazame vizuri. Ni kweli umeshakuwepo kwenye imani ya wokovu kwa miaka kadhaa, lakini bado kuna vitu vinatakiwa viwekwe sawa. Bado kiriba chako kina ukuukuu kwa sababu ya fikra zako, kwa sababu ya mitazamo yako, kwa sababu ya mazoea fulani ulionayo, kwa sababu ya tabia fulani ulizonazo. Kwa Mungu anapokuwa na jambo lake, anataka makusudi yake kwenye maisha yako yatimie, inakuwa ni vigumu. Mungu anapoleta watumishi wa Mungu kuleta mafundisho yatakayokuondoa kwenye hatua moja kwenda kwenye nyingine, inakuwa ni ngumu, unabakia pale pale, kwa sababu wewe ni kiriba cha kale kikuukuu. Halo, kuna vitu ambavyo kama vile unataka kuelewa vile, lakini nafsi inagoma. Kwa nini? Mazoea. Kwa nini? Mitazamo. Kwa nini? Fikra ulizonazo. Kwa nini? Hali yako ya moyo, hali yako ya ndani. Tutazungumza habari ya mafanikio, lakini wewe unakuwa incompatible. Kuwa incompatible, yani compatibility ni ile hali ya kuendana, kwamba hiki na hiki unaweza ukavileta pamoja na vikakubaliana. Lakini kuna mtu ambaye ni incompatible, yani hakubaliani nini, yani kuna namna ambavyo ni vigumu kuleta pamoja hiki ambacho Mungu anataka kitokee kwenye maisha yako na hali yako haviendani. Kwa hiyo sasa Bwana amenituma leo ya kwamba kubali kiriba chako kifanywe upya. Paulo akawaambia hawa Warumi ya kwamba mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ufanywe upya akili zako, ufanywe upya fikra zako, ufanywe upya mitazamo yako, uwe ni mtu wa tofauti, uondoke kwenye comfort zone. Kuna wakati kuhama kwenye mazingira hayo, kubadilisha fikra zako kunahitaji mapinduzi. Maana mabadiliko yanaweza katokea kwa namna mbili. Mabadiliko yanaweza katokea kama mageuzi, ni yale mabadiliko yanayotokea kimchakato taratibu, mageuzi. Lakini wakati mwingine yanatakiwa mabadiliko ya haraka ambayo yanahitaji nguvu zaidi. Haya yanaitwa mapinduzi. Kwa kuna watu hapa hali walizo nazo mageuzi tu ya kawaida yanahitajika. Lakini kuna mwingine kwa hali ulio nayo yanahitajika mapinduzi, ni mabadiliko ya haraka. Yaani kati ya leo na kesho ni watu wawili tofauti kabisa. Kati ya wiki hii na wiki ijayo ni watu wawili tofauti kabisa. Kati ya mwezi huu na mwezi ujao ni watu wawili tofauti kabisa, ambapo sasa utakuwa compatible. Haleluya! Kama ingekuwa ni masuala ya kompyuta ambapo kuna hardware na software, basi ile hardware inakuwa imeboreshwa kiasi kwamba inaweza ikabeba software mpya. Otherwise wanakwambia si increase RAM. Wakati fulani kuna software unapotaka kuinstall kwenye kompyuta wanakwambia RAM haitoshi, au utaambiwa sijui kitu gani fulani hakitoshi. Kwa hiyo kuna maboresho yanatakiwa fanyike kwenye hard copy. Utaongeza RAM, utaongeza sijui kitu gani, utaongeza yani boresha kitu fulani na nini, ndipo ile kompyuta iwe na uwezo wa kubeba programu mpya. Nataka nikutie moyo, Mungu ana programu mpya kwa ajili yako. Mungu ana mambo mema mapya kwa ajili yako, na utakapoyapokea hayo na ukawa hivyo Mungu anavyotaka, hayo ndio mafanikio yenyewe. Utakuwa mtu wa tofauti kifikra, utakuwa mtu wa tofauti kabisa kimtazamo, maneno yako pia yatakuwa tofauti na tabia zako kwa jumla zitakuwa za tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu anisaidie mimi na Bwana Yesu akusaidie wewe. Na wakati mwingine Mungu akiona hauelewielewi, hauwezi kuchukua wewe mwenyewe hatua kwa hiari yako wewe mwenyewe, kwa kuwa anakupenda sana, Na anajua una nia tu nzuri, unampenda, ila tu kiubinadamu ni mgumu wakati mwingine kuchukua hatua zitakazosababisha mabadiliko makubwa. Mungu huwa anasababisha wakati fulani hivi dhoruba zitokee. Vimbunga na dhoruba huwa vinatokea kulazimisha mabadiliko. Hello? Hello? Yes. Hata mimi yale mabadiliko yaliyotokea yale mabadiliko yaliyotokea ambayo yamesababisha familia yetu tuhame tukae sehemu tofauti, yale mabadiliko ya ndani yake yana kusudi la Mungu.
Amen.
Ni maumivu ambayo yamebeba makusudi ya Mungu, si kwamba Mungu anatuonea.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine Mungu ukiona ameruhusu mambo magumu kukutokea, machungu yenye kukuumiza, yenye kukuliza machozi, usiwe mtu wa kulaumu na kulalamika. Tulia wakati mwingine, mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kutafsiri. Unaweza usiambiwe kila kitu kwamba ni kwa nini, ila kikubwa ni kupata tu thibitisho kwamba katika hili Mungu yumo au hayumo. Unaweza kuona tu ni shetani tu, shetani tu, shetani. Kumbe Mungu yumo katika hilo jambo. Kwenye dharuba hiyo, nyuma ya mambo, behind the scene, yupo Mungu anahusika. Ameruhusu ili kwamba dhoruba hiyo ikuchome, dhoruba hiyo ikutengeneze, dhoruba hiyo ikuondoe kwenye mazoea, dhoruba hiyo ikubadilishe mtazamo, ibadilishe fikra zako, ibadilishe tabia zako, ibadilishe mwenendo wako, ikunyenyekeze kama ulikuwa una kiburi, ikufanye mtegemee zaidi Mungu badala ya kutegemea nguvu zako wewe mwenyewe. Ina maana kumbe ni kiriba kinafanywa upya ili kifae kwa divai mpya.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Kiriba chako kikoje? Hebu chukua kioo, jiangalie. Nimesema kioo ni neno la Mungu. Nimesema kioo ni mafundisho kama haya. Nimesema kioo ni maarifa ambayo Mungu anaruhusu yapate, uletewe, yasiyokinzana na neno la Mungu. Maarifa. Nimesema kuna kioo inaweza kawa ni ufunuo ambao Mungu mwenyewe anakupa. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifunua mwenyewe, kwa sababu hakuna anayejua, ni Mungu tu anajua peke yake kukuhusu wewe. Kumbuka lile dirisha lenye partition nne. Partition moja wapo nasema kwamba kuna mambo ambayo Mungu tu ndiye anayekujua wewe, haujijui na hamna mwingine anayekujua, ila ni Mungu anakujua. Kwa Mungu ndiye anaweza maana yake akakufunua, hicho likawa ni kioo kwamba ni Mungu mwenyewe anakutazamisha kwamba wewe ukoje. Na kama unazo shida ambazo zinakufanya uwe adui wa mafanikio yako wewe mwenyewe, Mungu atakusaidia sasa ili ya kwamba upone uwe vizuri. Kanisa lile la Laodikia walivyosema, waliambiwaje na Bwana Yesu ujumbe aliopewa Yohana awapelekee akiwa kwenye kile kisiwa cha Patmo. Wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, na kumbe wewe ni mnyonge, ni masikini, ni uchi, ni kipofu. Unaona namna Yesu alivyowaona ni tofauti kabisa na walivyojiona wao. Yesu aliona mtu aliye uchi, aliye kipofu, aliye masikini. Wao walijiona ni matajiri, wamejitajirisha, hawana haja na kitu. Alafu akawapa ushauri, uje ununue kwangu dawa upake nini macho upate kuona sawa sawa, upate na dhahabu, upate utajiri badala ya umaskini ulionao. Kwa maana neno la Mungu likutajirisha. Lakini mengine Mungu anawajalia watu wengine wanakuona na wanaona kwamba mpendwa, hapa hiki kirekebishwe, hiki kile. Kwa hiyo unapoonywa, unapokemewa, unaposhauriwa, uwe makini kwamba inawezekana kuna sauti ya Mungu katika hayo. Si mara zote, lakini Mungu huwa anawatumia watu. Wakati mwingine sasa inakuwa ni combination. Mungu anasema kwa namna mbalimbali, kwa kuwa Mungu anakujua na Mungu anawafunulia na wengine wanajua, na kuna vitu ambavyo Mungu Anakupa uwezo wa wewe mwenyewe pia kujiona. Mtu anaposema unalinganisha na wewe mwenyewe kwamba ila ni kweli. Yaani wewe mwenyewe yaani wewe mwenyewe kuna vitu vingine wewe mwenyewe unajitafsiri. Sema lakini na mimi ni mkorofi sana. Yaani unajigundua kwamba wewe ni mkorofi. Unajua ila mimi ni mbishi. Unajijua, yaani unaweza kuwa mbishi na unajijua kwamba wewe ni mbishi. Kuna mtu ana kiburi na anajua kwamba ana kiburi. Sasa ila na mimi wakati mwingine huwa nazidi, sasa na mimi nina kiburi mimi. Sasa hayo unayoyajua na unajua ni kikwazo cha mafanikio yako, chukua hatua. Kwa msaada wa Mungu badiliko litatokea, kisha mafanikio yatazaliwa katika maisha yako. Simama kwa miguu yako. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Asante Yesu Bwana. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Hebu funika macho yako. Nataka tu nikuulize swali jepesi tu na kwa namna ambayo ni nyepesi kabisa. Unapojiangalia kwenye kioo, kwa maana ya kwamba unapojitafsiri kupitia neno la Mungu na kuingia ndani kuona hali ya utu wako wa ndani, kuzitafsiri na kuzichambua tabia zako mwenyewe kwa mujibu wa neno la Mungu, unapotafsiri misimamo na mitazamo ulio nayo kwa mujibu wa neno la Mungu na kwa mujibu wa maarifa sahihi yanayoachiliwa kwako kwa namna mbalimbali, unajionaje? Inawezekana kuna sauti ambayo mara kwa mara huwa inakwambia kwamba rekebisha kitu hiki, rekebisha tabia hii, badilika, lakini umekuwa ni mzito wa kuchukua hatua. Wakati mwingine unapenda ubadilike, lakini hauna utayari wa kulipa gharama. Lakini leo hii ninakuombea neema ya Mungu kwanza ya kuweza kutambua kwamba wewe una kikwazo gani kilichofichika kwenye tabia zako, kwenye mitazamo yako, kwenye fikra zako, kwenye mazoea yako. Ni mabadiliko gani yanayohitajika? Na kuombea Mungu akujalie neema ya kugundua, lakini Mungu akujalie neema ya kuchukua hatua, hata kama ni kwa maumivu. Uchukue hatua, uchukue hatua. Lakini pale ambapo kwa huruma zake Mungu analazimisha mabadiliko yatokee kwa kusababisha mambo fulani magumu ya kupate, na kuombea neema ya kuwa na mtazamo chanya. Uyapokee mabadiliko bila kulalamika. Uyapokee maumivu kwa moyo wa unyenyekevu, ukijua tu kwamba haya Mungu ameruhusu. Useme kama Ayubu alisema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu katika maumivu hayo lipo kusudi jema la Mungu mwishoni. Wewe unahitaji neema maalum ya Mungu, nyoosha mikono yote miwili juu. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee neema ya ufahamu, neema ya kujigundua, neema ya kujitambua. Na kama kuna hitilafu zozote ndani yako, maana yake wewe unafanyika kuwa adui wa mafanikio yako wewe mwenyewe. Lakini nakuombea neema ya kuchukua hatua ili ubadilike. Ninakushukuru Baba, nasema asante kwa neno hili ambalo Bwana umesema nasi. Tunayatamani mafanikio, mafanikio kwenye huduma, mafanikio kwenye maisha yetu ya rohoni, mafanikio kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, mafanikio mahali pa kazi, mafanikio ya kiuchumi. Bwana, tunayatamani mafanikio uliyoyakusudia kwa ajili yetu. Lakini Bwana, licha ya vikwazo vingine, kikwazo kibaya zaidi ni mimi mwenyewe, ni mtu mwenyewe anapokuwa ameendekeza tabia ambazo zinazuia asipate mafanikio anayoyataka. Hivyo Bwana, ninaomba neema yako, kila mtoto wako ambaye amelisikia neno hili, mpe neema ya kujitambua, aone kwamba ni nini ambacho kinakuwa kikwazo kwake, aweze kutambua kwamba nini ambacho kimejificha kwenye tabia zake, kimejificha kwenye mitazamo yake, fikra zake, ambapo kunazaliwa tabia zinazojidhihirisha kwa maneno yake, mwenendo wake, matendo yake. Bwana, naomba kila mmoja umjalie neema ya kujitambua, alafu umjalie neema ya kuchukua hatua. Kwa msaada wako Bwana, inawezekana. Hakuna tabia isiyoweza kubadilika. Kwa msaada wako hata yaliyo magumu yanaweza kubadilika. Kwa msaada wako fikra zetu zinaweza kubadilika. Kwa msaada wako mitazamo yetu potofu inaweza ikabadilika. Kwa msaada wako Bwana tunaweza kubadilika, utu wetu wa ndani vikawa ni viriba vipya ambavyo vinaweza vikabeba makusudi yako ambayo unayataka katika maisha yetu. Bwana, tusaidie. Tusaidie moja moja na utusaidie kama kanisa kwa ujumla. Utusaidie Bwana. Utusaidie Bwana ili kwamba tusijikwamishe wenyewe. Haleluya. Haleluya. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Kwa maneno yako mwenyewe mshukuru Mungu.
Kwa neema
Na kama unashuhudiwa kuna eneo lolote ambalo unahitaji kuomba, mimi nimekuombea, lakini hii haikuzuii wewe kuwa na neno la kusema mbele za Mungu.
Bwana Oria mashe tararabo
Hebu sasa kwa uhuru wako, kadri utakaposukumwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, semezana na Mungu wako.
isakaya yanderebo ribokoria inderebo shantaraba inderebo
Semezana na Mungu wako. Asante Bwana. Asante Bwana.
yandarabo yakakarabasha isakaya masha yato.
Asante Bwana. Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Asante kwa kuwa Bwana Mungu ajabu unatupenda. Asante kwa sababu unataka, Bwana, tuweze kufanikiwa. Unataka Bwana tuwe washindi. Unataka Bwana tufanikiwe. Unataka tuweze kuyatimiza yale makusudi yako katika maisha yetu. Mungu wa ajabu, tunanyenyekea kwako wewe, Mungu wa ajabu. Tunanyenyekea kwako Bwana. Tunanyenyekea kwako Bwana.
Msaada wako Bwana, nahitaji msaada wako Bwana, nahitaji msaada wako Bwana, maana bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Bwana hatuwezi. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako. Na Bwana uturehemu pale ambapo Bwana tumekuwa wagumu wa kubadilika, uturehemu Bwana, maana unataka tufanye upya nia zetu Bwana, tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu. Hivyo ndivyo unavyotaka Bwana, na hilo linawezekana kwa msaada wako.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.